Ehe, kate mkono.
Katwa mkono. Yetu peleka prison, lakini ya Kenya yetu sawa, anakwenda wapi?
Ehe, peleka prison. Ehe, eh, eh, Prison, jela hapa na kuelewa mimi.
Jela. Tumeelewana? Ya Mungu katwa mkono.
Eh, ndiyo akate mkono.
Unajua akikatwa mkono watu wakimuona watasema, oh, chungeni na huyu jamaa, maadamu amekatwa mkono huyu mwizi.
Eh, eh, ehe, eh,
Yaani watakuwa attention na yeye, na yeye pia atajua maadamu nimekatwa huu, nikifanya mchezo huu wa pili pia unae, atajichunga.
na yeye. Eh, eh, nakatwa unaenda. Swali linakuja hapa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amin amin amin. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao kwamba si Waislamu, ninatumai kwamba nyote hamjambo, na kama hamjambo basi ndio furaha kwetu. Lakini leo nitazungumzia mada nyingine tofauti na ile ya jana ambayo kwamba tumeizungumzia. Unajua, sisi sote ambao tunaishi katika huu ulimwengu, sote hapa ulimwenguni hakuna mtu ambaye amejijia tu hapa ulimwenguni, yani amekuja tu kama yeye. Hapana, kila mtu hapa amekuja ulimwenguni ameletwa na Mungu. Mimi nimeletwa na Mungu, hata wewe unainisikiza umeletwa na Mungu. Kwa hivyo sote tumeletwa na Mungu hapa duniani, na hatukuletwa na Mungu kwamba ati tumekuja tu hivi hivi. Kuna sababu. Sababu yenyewe Mungu ameieleza katika sura ya 51 katika Qur'ani, sura ya 51 aya ya 56. Mwenyezi Mungu anasema nini?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Inasema sikuwaumba majini na watu ila wapate kuniabudu.
Aha. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun, yani sikuwaumba majini na wanadamu ila wapate kuniabudu. Kwa hivyo sisi tumeletwa katika huu ulimwengu ili tumwabudu Mwenyezi Mungu, na pia vile vile kikubwa kabisa kinachotakiwa ni kumtangaza Mwenyezi Mungu katika mgongo wa ardhi, na watu wamjue kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, ili wote wakishamjua kwamba Mungu ni mmoja, pia vile vile waweze kumwabudu. Hiyo ndio kazi ambayo kwamba imetuleta katika ardhi hii, na si maneno yangu tu, hata Bwana Yesu pia naye anasema kwamba amepewa na Mungu kazi aje aifanye katika ulimwengu huu, nayo ni kumtangaza Mungu, na pia vile vile wamjue kwamba Mungu ni mmoja. Amekuja kumtangaza Mungu katika ardhi na kumtaja jina lake. Mwalimu,
Naam.
Yohana 17:3 mpaka 4.
17:3 kitabu cha Yohana.
Mpaka 4. Yesu anasema nini?
17:3 kitabu cha Yohana, Yesu anasema, inasema, na uzima wa milele ndio huu,
Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu.
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli.
Yesu anasema wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli. Kwa hivyo Yesu alikuwa kuna watu maalumu ambaye anawafundisha kwamba Mungu ni mmoja. Unajua, kama mtu hamjui Mungu Hata pia kuabudu hawezi akajua Mungu anaabudiwa vipi. Kwa hiyo Yesu kazi yake kubwa aliifanya ni kumtangaza kwanza Mungu, watu wamjue Mungu ni nani, na mafundisho mengine ya kufanya ibada yanafuatia hapo. Endelea.
Inasema wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo, Yesu Kristo na Yesu Kristo uliyemtuma.
Aha. Ndiyo. Kwa hivyo kwanza watu wamjue Mungu wa pekee, kwamba Mungu ni mmoja. Sisi tunasema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah.
Illa Allah.
Wakati wa Yesu anasema wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Endelea.
Inaendelea kusema
Naam.
mimi
Kisha Yesu anasema mimi.
nimekutukuza duniani,
Unaona, Yesu anasema mimi nimekutukuza duniani. Endelea.
hali nimemaliza kazi ile ulionipa niifanye.
Hali unaona, Yesu anasema nimeimaliza kazi ile ulionipa nifanye. Anasema kumwambia Mungu, nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye. Ni kazi gani? Ni kazi ya kumtangaza nani? Mungu. Kazi ya kuihubiri Injili na watu kumjua kwamba Mungu ni mmoja. Hiyo kazi ile ulionipa niifanye. Ni kazi gani hiyo ambayo Yesu alikuja akaifanya? Mwalimu, hiyo hiyo 17, nenda mstari wa nenda 6.
Naam, inasema jina lako nimewadhihirishia, jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu.
Unaona, Yesu anasema jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. Kwa hivyo Yesu, kuna watu ambao kwamba Mungu amempatia katika ulimwengu. Sasa Yesu akaja akawadhihirishia jina la Mungu, yani maana yake amemtangaza Mungu. Kwanza watu wamjue Mungu. Endelea.
Inaendelea kusema watu walikuwa wako,
Kisha Yesu anasema walikuwa wako ukanipa mimi.
ukanipa mimi, na neno lako
Kisha Yesu anasema na neno lako wamelisikia.
wamelisikia,
Ni neno gani hilo? Ni Injili. Neno la Yesu ambalo kwamba amekuja nalo kutoka kwa Mungu ni Injili. Kwa hivyo Yesu anasema na neno lako wamelishika.
wamelishika.
Yani Injili wameishika, wameelewa neno la Mungu ambalo ni Injili aliyokuja nayo Yesu. Endelea.
Inaendelea kusema sasa
Kisha Yesu anasema sasa
wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako,
unaona, sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yanatoka kwako Mungu.
kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao,
Kwa kuwa unaona, kwanza Yesu anasema maneno aliyopewa na Mungu amewapa wana wa Israeli, nao wakayapokea, wakajua.
nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako,
Sasa watu wana wa Israeli wanajua ya kuwa Yesu ametoka kwa Mungu. Unaona eh?
wakasadiki
Kisha wana wa Israeli walipojua ya kwamba Yesu ametoka kwa Mungu, wakasadiki.
ya kwamba
Wakasadiki ya kwamba,
wewe ndiwe uliyenituma.
tulia. Kwa hivyo wana wa Israeli wanasadiki, wanaamini kwamba Yesu ametumwa na Mungu. Sasa ukisikia ametumwa na Mungu, ni nani huyo?
Ni mtume mwalimu.
Ni mtume. Na Yesu mwenyewe, maneno haya si mimi, Yesu mwenyewe ndo anasema wana wa Israeli wamesadiki ya kwamba wewe Mungu ndiwe uliyenituma. Kwa hivyo wana wa Israeli wenyewe wanajua ya kwamba Yesu ni mtume wa Mungu. Lakini cha kushangaza leo hata hapa Kenya kuna watu wanasema Yesu ni Mungu haswa, wengine wanasema Yesu ni mwana wa Mungu. Lakini Yesu mwenyewe anasema ya kwamba hawa wana wa Israeli wamejua ya kuwa wewe ndio uliyenituma, mimi nimetoka kwako. Kwa hivyo wamejua ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Full stop.
Inamalizia mimi
Yesu anasema baada ya kuwa washajua ya kwamba mimi wewe ndio uliyenituma, kisha anasema mimi
Mimi
Yesu.
nawaombea hao, siuombei ulimwengu,
Unaona kazi, Yesu anasema mimi nawaombea hao, siuombei ulimwengu, sio ulimwengu mzima. Watu wanakuja wanasema ametuma ulimwengu mzima, oh, ni wetu. Alitumwa kwa wana wa Israeli. Yesu mwenyewe anasema mimi siuombei ulimwengu. Endelea.
bali hao ulionipa,
Bali Yesu anasema bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ulionipa ambao ni wana wa Israeli ni wako,
kwa kuwa hao ni wako, na wote walio wangu ni wako,
na wote walio wangu mimi ni wako, na walio wako ni wangu.
na walio wako ni wangu, nami
Kisha Yesu anasema nami
nimetukuzwa ndani yao.
ndani yao. Unaona kazi? Hivi ndivyo ambavyo inatakiwa watu waamini. Sasa watu wakasadiki ya kwamba Yesu ametumwa na nani? Na Mungu. Sasa hoja yao waliokuja nayo ni kudai tu kwamba huyu ndio Mungu mwenyewe, kwa sababu sijui alifufua wafu, alimfufua Lazaro, kazi ya kufufua ni ya Mungu, kwa hivyo Yesu yeye atakuwa Mungu. Hapana, Yesu hawezi kuwa Mungu. Na kufufua kwa Yesu haimaanishi kama Yesu alifufua basi ni yeye ndiye alifufua. Nataka mnielewe vizuri, sio Yesu alifufua. Hebu nataka muelewe vizuri. Kule kufufua kwa Yesu ni miujiza tu ilifanyika, lakini aliyofanya hiyo kazi ni Mungu. Mungu alitumia mkono wa Yesu kufanya hiyo miujiza ili watu waamini kwamba yeye amemtuma, lakini si kwamba Yesu ana uwezo wa kufufua. Mfano nitatoa, mwalimu,
Naam,
2:22 Matendo ya Mitume.
2:22
Matendo ya Mitume.
nimefika mwalimu. Inasema, enyi waume wa Israeli,
Enyi waume, hebu rudia tena.
enyi waume wa Israeli,
Andiko linasema enyi waume wa Israeli,
sikilizeni maneno haya.
sikilizeni maneno haya. Wanaoambiwa ni wana wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Endelea.
Yesu wa Nazareti,
Yesu, tunaambiwa Yesu wa Nazareti,
aliyedhihirishwa kwenu na Mungu
unaona, aliyedhihirishwa kwenu na Mungu
kwa miujiza ya ajabu na ishara.
kwa miujiza na ajabu na ishara. Kwanza Mungu amemdhihirisha Yesu kwa watu. Kwa hivyo Yesu hakujidhihirisha mwenyewe, amedhihirishwa na Mungu kwa watu na miujiza na ajabu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndiye aliyemleta na hiyo miujiza na ajabu. Lau kama Mungu asingemdhihirisha, basi hata hiyo miujiza asingeifanya. Kwa hiyo Mungu ndiye aliyemwezesha Yesu kufanya, lakini Yesu mwenyewe hawezi kufanya. Endelea.
Inaendelea kusema, ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu,
Hebu rudia tena. Ambazo Unaona, sasa tunaambiwa ile miujiza aliyoifanya Yesu ni Mungu. Mungu ndio alifanya kwa kupitia mikono ya Yesu kati ya hao wana wa Israeli,
kama ninyi wenyewe mnavyojua.
kama nyinyi wenyewe mnavyojua. Kwa hivyo miujiza ya Yesu yote aliyoifanya ni Mungu ndio aliyoifanya. Yesu ni kama chombo tu kimetumika pale ili watu waamini. Na miongoni mwa miujiza ya Yesu aliyoifanya, mfano mwalimu, 11:38 kitabu ni cha Yohana.
Naam, 11
11:38 Yohana.
38 kitabu ni cha Yohana inasema
Kwanza anza 11:11 kwanza, alafu tutaruka 11:38.
11:11 nimefika mwalimu. Inasema aliyasema hayo,
Aliyasema, huyu ni Yesu. Tunaambiwa Yesu aliyasema maneno hayo, kisha
kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu, rafiki yetu Lazaro
akawaambia, rafiki yetu. Unaona, Yesu anasema rafiki yetu Lazaro amelala.
amelala,
Tulia, amelala. Subiri kidogo. Rafiki yetu Lazaro amelala. Kulala inayokusudiwa hapa ilikuwa ni kulala ya aina gani? Ni kufa.
Kwa hivyo kuna kufa, kulala. Kulala inayokusudiwa pale ni kufa, kwa sababu Lazaro alikufa. Yesu akaja akamfufua kwa miujiza ambayo Mungu ndio amempatia miujiza hiyo. Unaona eh? Sasa Yesu anasema Lazaro amelala. Teremka chini.
Lakini ninakwenda nipate kumwamsha.
Lakini Yesu anasema lakini ninakwenda nipate kumwamsha. Endelea.
Basi wale wanafunzi wakamwambia,
Basi wale wanafunzi wakamwambia Yesu, Bwana,
Bwana, Bwana, ikiwa amelala atapona.
Unaona? Sasa wanafunzi walikuwa hawajaelewa Yesu yamaanisha nini. Wanamwambia Yesu, Bwana, ikiwa amelala atapona, haina wasiwasi. Endelea.
Lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake.
Unaona, lakini Yesu alikuwa anakusudia mauti ya Lazaro, anakusudia kifo cha Lazaro. Alikuwa azungumzii kulala kwenyewe, alizungumza tu kwa mafumbo, Lazaro amelala, anamaanisha amekufa. Unaona? Kwa hivyo Yesu aliposema anaenda kumwamsha Lazaro, kwa nini Yesu hakutumia lugha anaenda kumfufua? Kama Yesu alikuwa yeye ndio mwenye uwezo wa kufufua, angesema mimi ninaenda kumfufua Lazaro. Lakini Yesu hakutumia lugha anaenda kumfufua, amesema ninaenda kumwamsha, kwa sababu anajua mwenye uwezo wa kufufua wafu ni Mungu. Mungu ndio mwenye uwezo huo, na ndio maana ukisoma 2:22 Matendo inasema, enyi waume wa Israeli, Yesu mtu wa Nazareti aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ishara na ajabu ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu. Kwa hivyo Mungu ndiyo aliyofanya, sio Yesu. Na ndio maana Yesu alilitambua hilo mapema, akasema ninaenda kumwamsha Lazaro, lakini Lazaro alikuwa amekufa. Kwa sababu Yesu angesema naenda kumfufua Lazaro, ingekuwa balaa. Ni kama sasa yeye ndiye anajifanya Mungu. Lakini Yesu kwa sababu anajua kwamba mwenye uwezo wa kufufua ni Mwenyezi Mungu, akasema ninaenda kumwamsha Lazaro. Sasa tuangalie, je, Lazaro alikuwa amelala kweli ama amekufa? Teremka na andiko.
Inasema, nao walidhania ya kuwa ananena habari ya kulala usingizi.
Unaona, sasa wanafunzi walipomsikia Yesu anasema anaenda kumwamsha Lazaro, walikuwa wanafikiria kwamba anazungumzia habari ya kulala usingizi. Endelea.
Basi hapo Yesu akawaambia wazi wazi,
Sasa Yesu ikabidi awaambie waziwazi,
Lazaro amekufa.
Unaona, Lazaro amekufa. Jamani, mkisikia mtu amekufa maana yake ni nini? Hayuko tena duniani. Sasa hivi nataka niwaambie, kuna mtu kweli ambaye anaweza kumfufua mwanadamu mwenzake kama amekufa? Hakuna. Ndio maana Yesu akajua kwamba mimi ni mwanadamu, miujiza hii ninayoifanya si mimi, ni Mungu inatumika, yani mimi ndio natumika kufanya miujiza hii ili nyinyi muamini, lakini si mimi anayefanya. Ndio maana Yesu akatumia lugha ya heshima, ya hekima, akasema ninaenda kumwamsha Lazaro, kwa sababu anajua kazi ya kufufua ni ya Mungu. Haya, wacha tuone, nenda mstari wa 10 wa 38 sasa. Wapi Yesu alienda akaenda akamwamsha Lazaro? Alimfufua, lakini sio yeye alimfufua. Yeye ni miujiza tu alipewa na Mungu. Haya, soma hiyo.
Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake,
11. Basi Yesu, tunaambiwa hali Yesu hali akiugua tena nafsini mwake. Yaani hapa mimi najaribu kuonyesha kwamba Yesu hawezi kuwa Mungu. Yesu mwenyewe anamtegemea Mungu. Endelea.
akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango
Nalo lilikuwa ni pango. Tunaambiwa Yesu alikuwa akiugua nafsini mwake, yani anasikia huzuni nyingi, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango
na jiwe limewekwa juu yake.
na jiwe limewekwa juu yake. Kwa hivyo juu ya lile kaburi kumewekwa nini? Jiwe. Endelea.
Yesu akasema,
Sasa Yesu alipoona hayo akasema, Yesu akasema liondoeni jiwe.
liondoeni jiwe.
Wakaliviringisha lile jiwe, wakalisongesha. Endelea.
Martha, Martha, dada yake yule aliyefariki,
Martha, huyo ni Martha. Sasa huyu Martha ni dada yake Lazaro. Lazaro alikuwa amekufa. Endelea.
akamwambia, Bwana, Bwana, ananuka sasa,
Akamwambia nini? Bwana. Unaona jamani, huyu mtu amekufa siku nyingi, mpaka sasa anatoa harufu, ananuka.
maana amekuwa maiti siku nne.
Maana amekuwa maiti siku nne, yuko hapo ndani tu, amekufa, amekuwa maiti siku nne, mpaka sasa anatoa harufu.
Yesu akamwambia,
Sasa Yesu akamwambia, mimi
mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu?
Tulia. Unaona, Yesu kama Kuambia ya kwamba mkiamini mtauona utukufu wangu? Lakini kwa sababu Yesu alijua kwamba utukufu wote ni wa Mungu, anayefaa kutukuzwa ni Mungu, anayefaa kupewa sifa ya juu kabisa ni Mungu, akasema kumwambia Martha dadake yule aliyefariki, je, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Kwa hivyo hii ni wazi kwamba Yesu hakuwa Mungu. Yesu alikuwa mtume wa Mungu, ndio maana akasema hivyo. Endelea.
Basi wakaliondoa lile jiwe.
Sasa Yesu akaamrisha lile jiwe liondolewe, jiwe likaondoshwa, likawekwa kando.
Yesu akainua macho yake juu akasema.
Tulia. Kwa nini Yesu anainua macho yake mbinguni wakati watu wengine hapa duniani wanatuambia kwamba Yesu ni Mungu? Lakini tunaambiwa Yesu akainua macho yake mbinguni. Ehe.
Akasema, Baba, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia.
Akasema, akasema Baba, Endelea.
Nami nalijua ya kuwa wewe
Nami nalijua ya kuwa wewe
wanisikia siku zote.
Unaona, Yesu anasema najua ya kuwa wewe Mungu wanisikia siku zote. Ehe.
Inaendelea kusema, lakini kwa ajili ya mkutano huu.
Sasa Yesu ashajua kwamba mimi najua kwamba Mungu siku zote wanisikia, lakini mbali na kwamba siku zote wanisikia, leo hii sasa kwa ajili ya mkutano huu walioko hapa,
wanaohudhuria nalisema haya,
kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya,
ili wapate kusadiki kwamba.
Unaona, Yesu akasema ili wapate kusadiki ya kwamba,
Wapate kusadiki ya kwamba, ya kwamba ndiwe uliyenituma.
ehe, Tulia. Kwa hivyo Yesu anasema ya kwamba yeye Mungu kweli wewe unisikia siku zote, lakini kwa ajili, unaona, leo mimi nashangaa watu wanakuja wanasema oh, Yesu ni Mungu, mwisho wakaanza kuimba anastahili kuabudiwa, anastahili Yesu, anastahili kuabudiwa, anastahili Bwana wa mabwana. Bas, wanasikia raha. Lakini sasa Yesu mwenyewe anasema ili wapate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Endelea.
Naye
Kisha tunaambiwa huyo Yesu naye
akiisha kusema hayo,
akiisha kusema hayo, Yesu sasa alipomaliza kusema maneno hayo,
akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje.
Unaona, sasa Yesu akawa anasema Lazaro, njoo huku nje. Ehe.
Akatoka nje yule aliyekufa,
Akatoka nje yule aliyekufa. Ehe.
amefungwa, amefungwa, amefungwa.
Amefungwa, ndiyo. Sikizeni vizuri, wakati wa Yesu, huo ni wakati wa Yesu. Lakini leo mtu akifa anavishwa suti, anavishwa boot, anavishwa socks, anavishwa bukta, kaunda, Vesti, tai, miwani, kofia,
Imetoka wapi? Na mobile
mobile, TV zote shimoni, plastiki na jeneza kifunikwa na michanga juu, si mchezo.
imetoka wapi?
Lakini angalieni wakati wa Yesu. Yesu ilikuwaje? Tunaambiwa
Akatoka nje yule aliyekufa,
akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa.
amefungwa, amefungwa sanda miguuni, sanda, sanda miguuni
Amefungwa nini? Tai na koti ama? Hebu rudia tena. Unaona, tunaambiwa aliyekufa amefungwa, ametoka akiwa amefungwa sanda miguuni na mikononi,
na mikononi, na uso wake, na uso wake amefungwa leso.
Ndiyo. Ni kwa sababu ile sanda ilikuwa haijatosha, ndio wakaongeza, ila tu kilichokusudiwa pale ni sanda, ndio maana wakaongezea juu. Unaona kazi? Sasa mimi nataka niulize swali leo hii, hata kuzikana kwa watu leo wanazikana na makoti, kumbe wakati wa Yesu watu walizikana na sanda. Kwa nini na wao kweli kama wanamfuata Yesu wasizikane na sanda? Mimi nashangaa mtu akifa leo anavishwa veli, anapigwa rangi ya mdomo fya kuanzia huku mpaka huku, anapigwa mawanja, anavishwa makofia na zile Zile wanazitaja gloves zile, kama ni mwanamke na kipochi.
Na kipochi.
Nani kakwambia maneno hayo? Mtu anazikwa na sanda. Wakati wa Yesu watu walizikana na sanda. Sasa tunaambiwa akatoka nje yule aliyekufa amefungwa sanda miguuni na mikononi na uso wake umefungwa leso. Endelea.
Naye Yesu akawaambia,
Kisha Yesu akawaambia ule mkutano uko pale,
fungueni mkamwache aende zake.
mfungueni mumwache aende zake. Unaona kazi? Lakini kwanza kabisa Yesu alimwomba nani?
Mungu.
Mungu, ili huyu afufuke. Kazi ya kufisha na kuhuisha ni kazi ya Mungu. Ndio maana Yesu kwa ile heshima ya kwamba anamheshimu Mwenyezi Mungu akasema ninaenda kumwamsha Lazaro. Hakusema naenda kumfufua Lazaro, kwa sababu alijua sio kazi yangu kufufua. Kwa hivyo maandiko yanatuonyesha kwamba Nabii Isa alayhi salam hawezi akawa Mungu. Huo ndio ukweli namna ilivyo. Hiyo ni hoja ya kwanza ya kuonyesha kwamba yeye si Mungu. Hoja ya pili, mwalimu, Zekaria 9:9.
Naam. Zakaria 9:9 mwalimu inasema, furahi sana
Ndio. Unaona, maandiko yanasema furahi sana
binti Sayuni,
furahi sana binti Sayuni.
piga kelele
Maandiko yanasema piga kelele,
binti Yerusalemu,
piga kelele binti Yerusalemu.
tazama
Andiko linasema tazama.
mfalme wako anakuja kwako,
Unaona kazi, tazama mfalme wako anakuja kwako, yani Jerusalem. Endelea.
ni mwenye haki,
Kwanza tunaambiwa ni mwenye haki, naye ana wokovu,
naye ana wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda,
ni mnyenyekevu, amepanda punda,
na mwanapunda, mtoto wa punda.
naam, mwanapunda, mtoto wa punda. Aliyekuja akaingia Yerusalemu na punda ni nani kama sio Bwana Yesu? Muje mtuambie hapa. Mungu anapanda punda? Njooni mtuambie. Yaani amemuumba punda alafu tena anapanda juu ya punda. Inaingia akilini?
Subutu.
Subutu. Luka 24:42. Ninafunga.
24:42 kitabu cha Luka
Alafu anakuja mwalimu mwingine. 42.
24:42. Wataelewa tu mwalimu, pole pole. Wakampa kipande cha samaki wa kuoka.
Huyu ni Bwana Yesu tunaambiwa, hebu anza 41.
Basi walipokuwa hawajaamini kwa furaha,
Basi hapa tunaambiwa walipokuwa hawajaamini kwa furaha, yani wanafunzi wa Bwana Yesu,
huku wakistaajabu,
huku wakianza kustajabu, huyu ndio Yesu eh?
aliwaambia, mna chakula chochote hapa?
Akawaambia, rudia tena.
Mna chakula chochote hapa?
Tulia. Yesu ambaye nyinyi mnatutangazia kwamba ni Mungu, Yesu anauliza kuna chakula chochote hapa ili apewe na yeye ale. Huyu atakuwa Mungu? Maliza.
Anasikia njaa.
Anasikia njaa. Balaa.
Wakampa kipande cha samaki wa kuoka.
Hebu rudia tena.
Wakampa kipande cha samaki wa kuokwa, akakitwaa
Endelea. Tunaambiwa sasa Yesu akakitwaa kile kipande cha samaki wa kuokwa akala, tena amekula hadharani kabisa mbele yao.
akala mbele yao.
Alafu nyinyi mkija mnatuambia huyo sasa ni Mungu, huyo ni Mungu. Yaani Mungu wa kuingia mahotelini. Yaani Mungu wa kukula masamaki. Yaani samaki kamuumba yeye. Maana sisi tunavyojua samaki aliumbwa na Mungu. Haya, samaki ameumbwa na Mungu. Nyinyi mnatuambia Yesu ni Mungu. Sasa Yesu tena anakula samaki. Mnataka kutuambia kwamba Mungu anakula viumbe vyake? Basi tutaisha, maanake pia sisi ni viumbe vya Mungu. Ashaingia kwa samaki, mwisho sasa ataingia pia sisi binadamu atutafune sote.
Anageukia viumbe vyake.
Anavigeukia viumbe vyake na kuvitafuna.
Hatari.
Hivi nyinyi hamutafakari kweli mkatia akili kwamba huyu hawezi kuwa Mungu? Mimi bwana hapo kwa huyo Mungu wa kula masamaki mimi sitaki. Mungu wangu mimi ni yule aliyeumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake. Nafikiri imeeleweka. Inshallah kama kuna mtu ana yuko mwenye swali hapo. Kuna mtu mwenye swali yoyote? Muislamu, Kristo, yuko mwenye swali? Pe mic.
Bismillahirrahmanirrahim. Naam bwana.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi kwa majina naitwa Omar Abdalla Mahirizi. Wewe?
Mimi naitwa Hamisi Mwagarashi bwana.
Hamisi Mwagarashi.
Naam.
Sawa kabisa. Haya, ni yapi uliokuja nayo?
Niko kwenye hiyo hiyo mada ya uungu wa ndugu yetu Yesu.
Ni ndugu yetu kweli, hujakosea, sahihi kabisa.
Siwezi kukosea kirahisi rahisi, manake nakumbuka
Naam.
mwenyewe amesema katika Yohana 20:17 hapo.
Tayib, tayib.
Hebu shekhe atusaidie kidogo.
Kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Msomee. Mashaallah. Vizuri sana.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu 20:17 kwa wale wenye kuandika inasema, Yesu akawaambia, usinishike, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu, kwa Mungu wangu, naye ni Mungu wenu.
Aha. Kwa Mungu wangu, ndio, ndio, naye ni Mungu wenu. Mpe maiki.
Nilikuwa nahitaji kupeana ushahidi wa maneno yangu. Niliposema Yesu ni ndugu yetu, huenda kukapatikana marafiki wakawa na mashaka na maneno yangu, kwamba labda wangesema sina ushahidi wa maneno hayo.
Ni kweli.
Yesu ni ndugu yetu wapi? Ndio maana nimepeana hayo.
Swali sasa liko wapi?
Swali langu, umesema Yesu sio Mungu.
Kabisa.
Naomba nisomewe Yohana 2 mstari wa 2.
2:2 Yohana.
2:2 Yohana.
Sawa. Haya.
2:2 Yohana.
Kabisa.
Wacha wale marafiki zetu waone sasa uungu wa Yesu. Wewe unasema Yesu sio Mungu, lakini wacha tusikie uungu wa Yesu.
Wao ndio
Yohana 2:2.
Haya. Mimi nataka kukaribisha mwalimu.
Wale wenye kuandika bado tuko pale pale kwa Yesu Mtakatifu, Yohana Mtakatifu.
Mimi
Inasema Yohana 2:2. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini.
Yesu naye
Yesu naye
katika Kana ya Galilaya
alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatandika, mamaye Yesu akawaambia, hawana divai. Yesu akawaambia, mama, tuna nini mimi nawe?
Mama,
Saa yangu haijawadia.
Mpe maiki, asema pewe maiki kabisa.
Anayo
Mwenyezi Mungu atulipe katika hili.
Amin.
Nimetoa dua hiyo kwa sababu nina imani kwamba hapa tulipo Allah anatuona.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Na tukiwa kwenye funga pia nina matarajio kwamba hichi tunachokifanya Allah atatulipa.
Kabisa. Amin.
Nimetoa Yohana 2:2 kwa sababu nikufuate wewe, lakini kwa namna yangu ninayoweza mimi. Nikufuate wewe, lakini kwa namna yangu ninayotaka mimi. Nimekuja kwa nia ya swali. Si ni kweli eh?
Ni kweli.
Nimekuja kwa nia ya swali.
Kabisa, ndio nalingoja hivi.
Sikutaka kufahamika kwamba nimekuja kuongeza maneno yako zaidi ndio niondoke. Sijui kama nipata vizuri.
Naam.
Yesu angekuwa Mungu asingewahi kupewa kadi ya kwenda harusini.
Kabisa.
Yesu angekuwa Mungu asingealikwa harusi, tena sio yeye tu, yeye na wanafunzi wake.
Kabisa. Na wanafunzi wake. Kabisa.
Hii ni kumaanisha chakula kilikuwa kimpikwa kingi, ambiwa karibu, lakini sio wewe tu, uje na wanafunzio.
Kabisa.
Ukisoma Yohana 2 mstari wa kwanza mpaka wale wa pili, inasema na siku ya tatu kulikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, na mama yake Yesu pia alikuweko.
Kabisa. Naam. Mji wa Galilaya. Mamake wao wanaomuita Mungu sasa.
Huyo wanaomuita Mungu. Nitaondoka na andiko la mwisho shehe, kukutilia nguvu mafundisho yako.
Haya.
Mungu akulipe pamoja na grupu yako.
Amin, sote inshallah.
Luka 4:43.
Kabisa.
Kama Mungu anaweza fanya hili, basi hii ni maajabu.
Maajabu makubwa. Mimi nashukuru. Tunamalizia andiko alafu nisimamishe mwalimu wa pili.
Luka 44. Luka mtakatifu kwa wale kuandika, Luka 44 inasema, Luka 4:43. Akawaambia, imenipasa kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia, maana kwa sababu hiyo nalitumwa.
Katika miji mingine pia. Nalitumwa.
Kama kuna rafiki Mkristo, ndugu yetu Mkristo ambaye anayasikia maneno haya ya Yesu, siyo maneno ya wahubiri, maneno ya Yesu. Yesu anasema imenipasa kuihubiri habari njema ya nani?
Ya Mungu.
Katika miji mingine pia. Ndugu zangu Waislamu na Wakristo, kweli Mungu anaweza akahubiri?
Hiyo ndio sasa waje watuambie.
Imenipasa kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia, maana kwa sababu hiyo nalitumwa. Shukuru kwa mchango huu.
Aya, jazakallahu khair.
Lakini mzee Mwagarashi hajatupata hata shairi moja. Bwana Mwagarashi.
Shairi si siku yake, leo siku ya masomo, tusiingize mengine kwenye na ino elimu. Kaka tutaonekana twacheza hatufundishi. Today si tunasoma, niacheni mimi kwa leo.
Shukran Mwagarashi.
Mashallah. Inshallah. Mimi ni kipindi cha kwanza, nashukuru nimemaliza. Sasa tunaingia kipindi cha pili. Kama kuna mwenye huyu kaka yangu alikuja akatilia mkazo, yani tunasema ni tashdid. Ametia tashdidi kidogo, mkazo pale kidogo katika maneno aliyozungumza, aliyatilia mkazo, nguvu fulani. Sasa nakaribisha mwalimu wa kipindi cha pili naye pia aje aweze kufikisha mawili matatu, na kama pia kutakuwa na wenye maswali basi pia nadhani watakuja pia kwenye maswali yao. Lengo ni kwamba tunafundishana, tunapata elimu sote hapa, na pia kama kuna mwingine atakuwa na maswali zaidi pengine, basi tunaomba aweze kufika ili tupate elimu pia, maanake pia elimu zinatoka pande zote, kwa wenye kusikiza pia pengine kuna elimu ya ziada unaweza kuja nayo inshallah. Kwa hayo machache, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Abubakar.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Muhammadun ibn Abdullah salawatullahi wasalamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man daa bidawati ila yawmiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimfikie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ali zake na maswahaba zake na wale ambao watakaomfuata hadi siku ya Kiyama. Mwalimu aliyetoka alikuwa anatueleza kwa upana kuhusiana na binadamu wa kawaida kubadilishwa akaitwa Mungu. Binadamu hakuanzia Yesu ya kwamba yeye ni Mungu kuitwa, bali kuna wengine waliotangulia ambao pia walijiita waungu. Wacha wao kuitwa, wao walijiita waungu kabisa. Na mpaka sasa wapo binadamu ambao wanadai cheo hicho cha Mwenyezi Mungu kuwa ni chao. Yesu hakuna hata sifa moja ambayo anafaa kuitwa Mungu, hakuna. Bali ni katika Yale mapambo ya Mungu kidogo kawekelewa Yesu, ndiye akawa akaitwa Mungu kwa mapambo yale. Mambo ni mengi yaliyotokea kupitia Yesu. Kuzaliwa kwake yeye ilikuwa ni maajabu. Naona kufufua wafu ambao mwenye kufanya kazi hiyo ni Mungu. Yesu kaifanya, lakini kupitia nguvu za Mungu. Hayo ni maajabu. Unaona bwana? Vile vile kuwaponesha wagonjwa maradhi yao. Ndio maana saa hii kuna watu wameiga, wanasema wao walitumwa na Yesu Kristo, wanaweza waponesha wafu wagonjwa maradhi yao. Wanatangaza kila mahali, zinawekwa crusade, alafu wanasema wagonjwa waletwe, wanasema wanawaponesha. Je, ni wagonjwa wa kweli wale ama ni wagonjwa wa kutengeneza? Yesu alikuwa anatembea katika miji na vijiji akifanya shughuli hiyo. Hiyo ndio kazi yake ambayo Mungu alimtuma katika ulimwengu, kuja kuwafundisha watu Injili, ambayo Injili ile na kuonyesha maajabu aliyokuja nayo ili wapate kumwamini. Na kwa nini Mungu akawa anafanya vile? Kwa sababu wana wa Israeli walikuwa na vichwa vigumu sana, si kama sisi wa Afrika. Mwafrika anapoambiwa Mungu yuko anasema ndiyo, anajua kabisa kweli Mungu yuko. Lakini Waisraeli walikuwa hawaamini hiyo mambo ya Mungu. Kila kitu wanakikuta sawa tu, yaani mambo inavyokwenda wao sawa tu. Kwa hiyo ukianza kuwaletea mambo yako ya Mungu Mungu, wanaanza kuona wewe tayari umekuja na jambo jipya ambalo linatuwekea vikwazo katika mambo yetu. Ndio maana wanapinga mambo ya Mungu na manabii. Ndio maana Nabii Daudi akawalaani. Nabii Daudi aliwalaani wana wa Israeli kwa sababu ya mambo hayo. Ala kulli hali kwamba kuwekelewa Yesu kuwa Mungu sio kwamba yeye ni Mungu kweli, wanamwekelea tu kama yeye ni Mungu, lakini yeye cheo chake anakijua, ni mtume wa Mungu. 17:3 Yohana.
17:3 Yohana anasema maneno hayo aliyasema Yesu,
Naam, 17:3 Yohana.
na uzima wa milele ndio huu,
Na uzima wa milele ndiyo huu. Yesu anatangaza uzima, watu kupata uzima wa milele ni katika njia sampuli hii. Endelea.
na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe,
Ndiyo, wakujue wewe. Yesu anatangaza, anasema wakujue wewe, wewe ni nani? Sio mimi. Wakujue wewe, wewe ni mwingine, mimi ni mwingine. Kwa hiyo Yesu anatangaza ya kwamba kwanza wamjue yeye ambaye ndiye kamtuma huyu Yesu Kristo, wamjue yeye ni Mungu wa nini. Endelea.
wakujue wewe
Wakujue wewe Mungu
Mungu wa pekee,
wewe ni Mungu wa pekee ambao hauna baba wala mama wala nyanya wala jirani wala ndugu wala nani. Wote wakujue wewe ya kwamba wewe ni Mungu tena ni wa pekee. Endelea.
wa kweli.
Tena wewe ni Mungu wa kweli, Mungu ambaye hafi, hasinzii, hachoki, halali, hana sura ya binadamu kama kujifananisha na Mungu. Kuna watu wanajifananisha na Mungu, wanasema mimi Mungu ameniumba sura kwa mfano wake. Mungu ana masikio kama yako? Mungu hafanani. Kwa hiyo Mungu yuko kivyake vyake kabisa. Huwezi ukamfananisha Mungu na wewe, huwezi. Na Yesu mwenyewe anajua kabisa mimi siwezi kujifananisha hata na Mungu. Ndio maana hakuna mahali Yesu ametembea akawaambia bana, msijali, msihofu, mimi ndiyo Mungu mwenyewe nimekuja. Hakuna. Kaka, habari gani bwana? Njoo nisalimie ndugu yangu, Mungu akubariki sana. Na utembee na upako wa Bwana Yesu in the name of Jesus. Rivashinte baba ushinde. Rivashinte baba ushalai. Rigo Batsongi mchezaji wa kaburi. Fanta bila stro, kanta bila keni. Unajua mimi najua kuomba. Ile lugha ya ajabu ajabu mimi naijua. Kwa hiyo hata usijali. Vipi lakini? Mambo poa. Safi sana. Ndugu yangu, hebu karibu pale nikuosomee andiko moja mbili usikie raha duniani.
Karibu pale. Songa songa mwalimu, mpatie nafasi kaka, angalau a feel free kabisa. Kama kuna Mkristo ana swali anaweza kuja pia akaniuliza. Subiri kidogo nimsalimie kaka. Kaka, habari gani bwana? Vipi bro? Njoo nisalimie, Mungu akubariki sana. Njoo nisalimie. Mungu akubariki sana ndugu yangu. Na utembee na upako wa Yesu Kristo. Vipi bro? Mambo safi? Vipi? Mimi naitwa Abu, wewe unaitwa nani kaka? Elijah. Elijah, safi kabisa Elijah. Karibu sana katika mkutano wetu. Mungu akubariki. Haya, msalimie na yule pia. Msalimie na huyo kaka pia. Na kama unaweza kakaa ukasikiza sikiza, alafu ukipata swali unauliza hapo juu kwa juu. Karibu kae. Mkaribishe mwalimu. Karibu kae kaka. Ukipata swali niambie niko na swali, alafu sasa tunaendelea, unauliza mimi nakujibu. Haya, mpatie huyo kaka.
Naam.
Umeniambia unaitwa nini? Unaitwa nani kwa bahati nzuri?
Mimi naitwa Charles.
Charles.
Charles Mwanyasi.
Charles. Nilikuwa na best yangu tukiwa Nairobi anaitwa Charles. Kaka mzuri sana. Tulifanya mkutano naye mkubwa katika mji wa Huruma. Ushaitembea Nairobi?
Nimetembea.
Sawa sawa. Najua unajua masemo, nikitaja ushajua. Sawa, tusiende mbali. Wewe dini yako gani kaka? Mimi ni Muislamu.
Mimi ni Mkristo.
Mkristo. Karibu sana katika mkutano wa leo. Je, unaweza kuwa na swali labda pengine swali yoyote kuhusiana na mambo ya Mungu? Hapa ni ufalme wa Mungu tu. Hatutembei na mambo ya siasa, sijui alikwenda, sijui alipangaje, sijui aliyezungumza. Mambo ya siasa kwenye wasiasa huko. Hapa ni ya Mungu tu, ufalme wa Mungu ndio tunatafuta. Kaida ukikaa hapo unakuwa makini, ndio unapata swali. Lakini ukija na moto, maswali yote yanakimbia. Kaka, umeniambia unaitwa nani vile?
Elijah.
Alija.
Elijah.
Elijah. Oh. Elijah. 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 Elijah yule wa Biblia. Elijah. Kabisa. Karibu sana ndugu yangu. Mkristo.
Mimi
Unashiriki kanisa gani brother?
nashiriki kanisa ya Kristo.
Linaitwaje?
Faith and Deliverance Church.
Faith and Deliverance Church.
Faith.
Oh, Faith and Deliverance Church. Sawa kabisa. Karibu sana. Je, unaweza kuwa na swali kakangu?
Mimi nataka kurekebisha yule ndugu yangu ambaye alikuwa anasema. Mimi najua Yesu ni mtume aliyetumwa na Mungu.
Na Mungu. Sawa kabisa. Haya maneno yenu yako sawa kabisa. Ndio maana sisi Waislamu huwezi ukamsikia Muislamu anatangaza hata yaseme oh Yesu Mungu wala mtoto wa Mungu. Lakini kuna kauli kauli zinazungumzwa kando kando, sijui kama ni kweli ama ni wanakumwekelea. Wanasema Yesu ni mtoto wa Mungu. Hayo maneno unasemaje kaka?
Yesu alizaliwa na Na Mariamu, lakini kutoka kwa nguvu ya Mungu.
Mariamu. Kabisa.
Lakini Mungu hakumzaa, lakini ile nguvu yake ili kuzaliwa iliweka kwa Mariamu akazaliwa.
Sasa anaweza kuwa mtoto wa Mungu tena?
Mtoto wa Mungu kwa miujiza.
Oh, mtoto wa Mungu kimiujiza. Lakini kaka, unajua kuna mambo mengine hapa ni mchana, lakini itabidi tuzungumze hivyo hivyo. Kwani mimi na wewe kuzaliwa si ni nguvu za Mungu hivyo hivyo? Ama ni nguvu za wazazi wetu?
Ni nguvu za Mungu kupitia kwa
Nguvu za Mungu zilimfanya Mariamu akazaa. Nguvu za Mungu zilimfanya mamako na mamangu wakatuzaa. Sasa kuna tofauti gani? Hamna tofauti. Kwa mfano, kuna watu wanafunga harusi, sawa? Wakifunga harusi wanakaa miaka 10. Hamjaona kwa TV? Wanakaa miaka 10 brother bila watoto. Mpaka wanaanza kuulizana, kwani kunaendaje? Kwani wale hawajui kuzaa? Si wanajua? Si wanatamani kuzaa, si ndio? Lakini nguvu za Mungu bado hazijatokezea pale. Mmenifahamu eh? Kwa hiyo kuzaliwa mtoto huwa ni nguvu za nani?
Mungu.
Za Mungu. Ndio maana Mariamu pia yeye akapata nguvu za Mungu pasina baba. Kazaliwa Mariamu, kamzaa mtoto wake Mariamu, anaitwa Yesu Kristo. Waislamu wanamuita Isa ibn Maryam. Tumeelewana? Lakini sasa kwa nini anaitwa mtoto wa Mungu? Mimi nashangaa.
Unajua kuna watu, unajua hapa dunia kuna watu tofauti tofauti, unasikia?
Kweli kabisa, kweli kabisa.
Na nini, na kila mtu anaelewa kivyake, kwa sababu kuna dini ya Kiislamu, kuna dini ya Kihindi, kuna dini ya Kikristo.
Na kila mtu anaelewa kivyake. Ndio.
Sasa kila mtu anaye vile anaamini, yaani vile wewe unaamini nikifanya kitu fulani naweza barikiwa, si ndio? Kwa mfano wewe unaweza amini ukisaidia mtu pale amekwama unaweza barikiwa, si ndio?
Ndio.
Hasa Yesu, kwa mfano Yesu alikuwa mtume wa Mungu.
Ndio.
Tuseme sasa kwa mfano wewe Muhammad alikuwa mtume wa Mungu, si ndio?
Ndio.
Sasa Muhammad tuseme tu kwa mfano Mungu aliwatuma kutoka huko mbinguni, akasema wewe ndio waambie watu, yani wewe duniani upitishe injili yangu.
Mbinguni. Ndio.
Akaambia Yesu wewe enda duniani upitishe injili yangu.
Ndio.
Na sasa wale waliofuata Yesu walikuwa Wakristo, na wale waliofuata Muhammad
Ndio sasa walikuwa Waislamu. Sawa kabisa. Sawa kabisa. Maneno yako sahihi kabisa. Lakini tatizo linakuja hapa. Waislamu, hakuna Muislamu hata huyu anamuita Yesu mtoto wa Mungu, hayupo, wala huwezi kumpata katika dunia. Wakristo wako wanaosema Yesu ni Mungu, wengine wanasema Yesu ni mtume kama vile wewe, wengine wanasema hapana, Yesu ni mtoto wa Mungu, Mungu kaleta mtoto wake duniani aukomboe ulimwengu. Unanifahamu vizuri? Kwa hiyo hapa kuna grupu tatu katika Ukristo. Katika Uislamu grupu ni moja tu, ya kwamba Yesu ni mtoto wa Mariamu. Unanifahamu vizuri? Ukisoma katika Qur'ani sura ya 3 aya yake ya 49 inasema huyu Isa bin Maryam, Yesu ni mtoto wa Mariamu. Waislamu wote wanakubaliana na hilo, wala hawapingi na hilo. Ila katika Ukristo wamegawanyika katika grupu tatu. Tumefahamiana? Wewe uko katika grupu ya kwanza, unaungana na Waislamu ya kwamba Yesu ni mtoto wa Mariamu, yeye ni mtume wa Mungu. Si ni kweli? Hapa kwa mtoto wa Mungu hapa ndio kuna, hebu mpatie huyu, labda pengine ako na jambo anataka kutueleza. Achukua kidogo mic nikuulize jambo. Hapa kwa mtoto wa Mungu wasemaje? Yesu kuitwa mtoto wa Mungu, wewe wasemaje?
Si mtoto.
Sio mtoto wa Mungu. Mimi na wewe tuko sawa. Sawa eh? Haya. Kama kuna nafasi mpatie nafasi akae. Anaweza akauliza swali likasaidia watu pia. Haya, sasa sisi nyinyi wote mliokaa hapo tumekubaliana Yesu ni mtume wa Mungu na Yesu sio mtoto wa Mungu. Ila sasa nataka nimfahamishe jambo kidogo huyu kaka wa kwanza. Kaka, nataka leo nikufahamishe jambo. Tunaelewana vizuri? Yesu aliulizwa ya kwamba wewe Yesu ni mtoto wa Mungu. Unanisikia? Lazima tumuulize huyu Yesu, wewe Yesu, wewe watu wanakusema wewe ni mtoto wa Mungu, ulituambia wewe ni mtume. Wewe kweli ni mtoto wa Mungu ama ni mtume tu basi? Mpe huyo mwalimu kidogo microphone. Nifungulie kitabu cha Yohana 1:49.
1:49, kitabu ni cha Yohana.
Naam baba.
1:49 Yohana inasema
Inasema nini?
Aya inasema Nathanaeli akamjibu, Rabbi, wewe umwana wa Mungu.
Nathanieli Unaona swali lile lile ambalo tunalijadili hapa, Yesu anaulizwa, wewe Yesu, wewe, hebu tuambie, wewe ni mtoto wa Mungu? Manake watu wanazungumza zungumza huko, hebu tuambie wewe ni mtoto wa Mungu ama ni vipi? Majibu yanatoka kwake, anasemaje? Endelea.
Ndiwe mfalme wa Israeli.
Swali ya pili, wewe ni mfalme wa Israeli? Endelea.
Yesu akajibu,
Yesu akajibu lile swali akasema, akamwambia Nathanieli,
akamwambia, kwa sababu
nilikuambia wewe,
nilikuambia
nilikuambia nini?
Nilikuona chini ya mtini.
Kwa sababu nilikuona chini ya mtini waamini. Endelea.
Waamini.
Ndiyo. Utaona
Utaona mambo makubwa kuliko haya.
Yesu anamwambia Nathanieli, wewe unaniuliza mimi kama ni mtoto wa Mungu, lakini utaona mambo Hili. Yaani maana yake mtoto wa Mungu na Mungu ni vitu mbili tofauti. Tena hatari kubwa zaidi ni kumpachika jina kubwa zaidi ambalo sio lake. Kwa hiyo anamwambia Nathanieli ya kwamba wewe unaniita mimi mwana wa Mungu, lakini utaona mambo makubwa kuliko haya. Maana yake kuna watu wataleta mambo makubwa kuliko hili wewe unalodai. Endelea.
Akamwambia, amin amin nawaambia,
Ndiyo, ni kweli kabisa, nawaweka wazi. Endelea.
mtaziona mbingu zimefunguka
Mtaziona mbingu zimefunguka.
na mwana wa Adamu.
Mwana wa nani? Mwana wa nani?
Mbingu zimefunuka
Rudia aya mwalimu.
na malaika wa Mungu wakikwea,
Watakuwa wanakwea malaika na kushuka,
na kushuka juu ya mawingu na kushuka juu ya mwana wa Adamu,
Na kushuka
juu ya mwana wa Adamu.
Mwalimu angalia maandiko vizuri, tusije tukawakoroga hawa kidogo, maandiko yanawapiga chenga.
Inasema mtaziona mbingu zimefunuka
Mtaziona mbingu zimefunguka
na malaika wa Mungu
na malaika wa Mungu watakuwa wanakwea
wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
Watakuwa wanakwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Yesu aliulizwa, wewe ni mwana wa Mungu? Akasema hapana, mimi ni mwana wa Adamu. Mumpatie kidogo kaka Mike. Kaka, umesikia habari hiyo? Umeisikia vizuri?
Nimesikia.
Aliulizwa kama wewe ni mwana wa Mungu, akasema hapana, mimi ni mwana wa Adamu. Kwa mfano, ili tulichambue vizuri kwa nini akaitwa mwanadamu. Kwani baba yake ni Adamu? Hapana. Mariamu alikuwa mwanadamu, si ni kweli kaka?
Haya,
Ndiyo. Nyoka akizaa huzaa nini?
nyoka
Punda akizaa huzaa nini?
za punda
Binadamu akizaa huzaa nini?
za binadamu
Binadamu. Mariamu si alikuwa mwanadamu? Kwa hiyo Mariamu mwanadamu akazaa mtoto, mtoto wake atakuwa binadamu, atakuwa mtoto wa Mungu.
kwa binadamu.
Ndio maana akasema mimi mwanadamu, kwa sababu yeye mwenyewe ametoka katika kizazi cha Adamu. Mmenifahamu vizuri? Ndio maana akasema mimi mwanadamu. Na aya ziko nyingi, sio moja, ziko nyingi chungu nzima. Yesu anasema hapana, mimi si mwana Mungu. Mpaka mbinguni wanamjua Yesu si mtoto wa Mungu, ila tu yale ni maneno ya watu, wanamtangaza Yesu kama ni mtoto wa Mungu. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo kuna hizi statement mbili ambazo watu wanazungumzia. Yesu Mungu, hakuna mahali Yesu anasema mimi Mungu. Yesu mtoto wa Mungu, hakuna mahali Yesu anasema mimi mtoto wa Mungu. Yeye alikuwa kila anaposema, akiulizwa anasema mwana wa Adamu, akiulizwa anasema mwana wa Adamu, kwa sababu Mariamu alikuwa mwanadamu wa kawaida, akazaa mtoto wake, mtoto wake akawa mwanadamu wa kawaida. Tofauti tu ni miujiza. Yeye alikuwa na miujiza mingi sana, Yesu Kristo. Unanifahamu kaka?
Sawa.
Uko na swali kufikia hapo?
Nilikuwa nataka kusema hivi.
Ndio.
Kwa mfano kama Wakristo sasa, Wakristo wanaamini kuwa vile Yesu ni mtume wao, wanaamini kuwa wakipitisha Yesu ndiyo njia ya ufalme wa mbinguni, si ndio? Sasa kwa mfano mimi kama nataka kufikia President Ruto, nitatumia njia ingine ama nitatuma ujumbe kwa mtu fulani ili amwambie Ruto.
Kama secretary vile,
Sasa kwa mfano Wakristo wanaamini Yesu, wanamuomba Yesu, tuseme kwa mfano, ili Yesu apitishe ule ujumbe, ambie Mungu, Mungu, mtoto wangu huyu amekulilia, muone, muonekanie ama msaidie. Sasa sisi Wakristo tunapitisha injili, yani
maombi kupitia Yesu.
maombi kupitia Yesu. Sasa ili Yesu ndiye apitie Mungu. Sasa Mungu aseme kwa mfano, apitie, aambie Mungu, Mungu, huyu kijana amefanya shughuli fulani, naomba umsaidie.
Point correction. Wewe unadai ya kwamba lazima tupitie kwa Yesu Kristo ndio tupate kuokolewa ama tupate kujibiwa maombi. Hilo Yesu alikataa.
Nataka kujibu hapa.
Sasa Yesu alilikataa. Ngoja kwanza nikujibu, ndio sasa huo urekebishe nitakao kuambia.
Yesu hilo alilikataa, asema hapana, msiombe kupitia kwangu, ombeni kupitia Mungu mwenyewe. Nifungulie Mathayo 6:9. Sikiza Yesu mwenyewe anasemaje, anasemaje hapo mwalimu? Soma 6:9 Mathayo.
6:9 kitabu ni cha Mathayo inasema,
Je, ni kumuomba kupitia huyu Yesu ndio maombi yafike kwa Mungu ama tumuombe Mungu mwenyewe? Soma baba.
Basi nyinyi salini hivi:
Yesu anasema mkitaka kusali, mkitaka kuomba, basi muombe sampuli hii. Endelea.
Baba yetu uliye mbinguni,
Yesu anasema usielekee. Wa alaikum salam. Yesu anasema usielekee mtu, wewe anza kutangaza msimamo kwa Mungu, Baba yetu uliye mbinguni. Endelea.
jina lako litukuzwe,
Jina lako litukuzwe. Endelea.
ufalme wako uje,
Ufalme wako uje. Endelea.
mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Unaona, Yesu anatufundisha, anasema utangaze msimamo ya kwamba umtegemee Mungu kwa maombi yako yote, lakini sio kupitia kwa Yesu. Ukipitia kwa Yesu ushakosea, kwa sababu Yesu mwenyewe alikuwa akiomba Mungu, yeye mwenyewe anajiombea Mungu. Sasa ukimwomba yeye ndiye apeleke, kumbe yeye ana shida zake, si anaweza kuacha zako akapeleka zake? Hapo ndio kuna tatizo. Kuna mahali Yesu alitangaza kabisa, akamwambia Mungu, wewe umenisahau bana. Kama Yesu atakuwa amesahauliwa na Mungu mambo yake, si unaona yako atasahau? Kwa hiyo Yesu anasema watu waende direct kwa Mungu kwa kumuomba Mungu mambo yao. Wasemaje?
Hapo nilikuwa naongelelea kwa wale ambao wanasema Yesu, wanaamini kuwa Yesu ni Mungu. Unasikia? Wanaamini kuwa, nilikuwa nataka kusupport hapo kwa sababu nilikuwa nataka kuambia kwa nini wanaamini kuwa Yesu ni Mungu. Wanaamini kuwa Yesu ni Mungu kwa sababu gani? Wanajua wakimuomba Yesu ujumbe wao utafika kwa Mungu.
Na Yesu amekataa.
Na Yesu amekataa.
Sasa hata wewe sasa kuanzia leo wachana kupitia Yesu Kristo.
Mimi huwa napitia kwa Mungu. Najua Yesu
Maneno yako ulisema maombi yenu wewe kuanzia wewe na wenzio huwa mnaanza daraja kupanda, mnapitia kwa Yesu ndio sasa inaelekea. Hivyo ndio ulivyosema. Lakini tumempata Yesu anasema wachana mambo ya shortcut, nenda direct kwa Mungu. Si alisema hivyo?
sema.
Kwa hiyo kuanzia leo wacha kupitia kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo yeye ni mafundisho tu. Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu hawezi fika kwa Mungu mpaka apitie kwangu. Maana yake fata mafundisho yake ndio utafika kwa Mungu. Fata taratibu zake alizofundisha ndio utapata kujibiwa na Mungu. Tumeelewana? Mmenifahamu vizuri? Kwa hiyo usitegemee Yesu. Fata mafundisho ya Yesu, lakini usitegemee Yesu akakuombee. Kama hakukuombea jehanamu utakwenda. Mmenielewa?
Nakuelewa.
Kuna swali lingine kufika hapo?
Sina swali.
Kuna swali. Swali linakuja sasa, ama kuna Mkristo ana swali huko kando? Mkristo aliyeko na swali kabla sijamfundisha kitu kingine huyu kaka, yuko Mkristo mwenye swali? Hakuna. Namuona yule kakangu leo ametembea. Kaka mzuri sana huyu. Sasa, kaka, habari gani?
Salama sana.
Habari ya masiku ndugu yangu.
Nzuri.
Hebu naomba hiki kiti cha blue kiwekeni hapa. Yule akija mimi najua atakuja yule. Najua huyu ni Mkristo sugu, ana maswali kama yote. Wacha aje akae hapo asikie raha duniani. Nampenda sana huyu kaka. Nampenda sana kwa sababu yeye siku zote anataka kujua ukweli, ingawaje ana mambo mengine mengi yanaweza akakukoroga kama hujamuelewa. Unaona bwana, lakini inshallah Mungu atamuongoza. Semeni inshallah.
Inshallah.
Haya kaka, habari gani kwanza?
Nzuri.
Mimi kwa jina naitwa Abu. Wewe unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Freeman Mwarua.
Freeman.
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 Ndio.
We, mtu huru. Sadakta. Dini yako gani kaka?
Sina dini mimi ndugu yangu.
Hauna dini? Unatisha wewe.
Ndio leo nataka niingie kwa dini.
Okay. Sasa wacha nikufundishe jambo
Kabla hujafanya chochote, nataka nikumpatie huyo 6:20 Timotheo wa kwanza. Nataka nikufundishe kwanza na kukaribisha na chai ya jioni. Soma baba.
Mwanangu 6,
Hana dini, wacha tu muonyeshe, atajua tu.
wacha tuone
Ataelewa tu. Soma baba 6:20 Timotheo wa kwanza.
6:20
Timotheo ni wa kwanza. Fanya haraka kijana, yuko na swali ya kuniuliza huyo.
Timotheo wa kwanza. Mwanangu Timotheo.
Fungua kabisa.
Haya, hii hapa. Haya, Timotheo wa kwanza inasema, mwanangu Timotheo, ilinde hiyo amana, ujiepushe na mambo yasiyo ya dini, ujiepushe na maneno yasiyo ya dini,
6:20. Ndio. Timotheo, ilinde hiyo amana na maneno yasiyokuwa na nini
yasiyo na maana.
na maana. Mpatie. Umesikia kaka?
Nimekusikia shehe.
Ukiwa wewe maneno yako hayana dini, ukifika kwa Mungu kama una dini, basi kwa Mungu maneno yako pia hayana maana. Mtihani mkubwa huu.
Sawa sawa, nimekuelewa.
Sasa lete swali sasa.
Swali langu linakuja kwako, lile ulilosema kwamba Yesu alizaliwa kama vile ulivyozaliwa wewe na mimi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe na mimi tulizaliwa na baba na mama ambao walishirikiana.
Ndio.
Ni kweli ni urongo?
Kabisa.
Yesu alizaliwa, Mariamu alishirikiana na baba.
Unataka nikujibu?
Ndio maana nimekuuliza.
Haya, mpatie huyo. Aya ya kwanza anaitwa, nataka nikutolee aya mbili kisha tuziende nazo. Utanielewa, subiri kwanza.
Sawa sawa.
Kwanza kufika hapo umenielewa?
Ndio.
Aya, mpatie huyo. Qur'ani 3:59, utanielewa tu kakangu.
Hapo tu tulikuwa tunangoja. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Na ndio.
Inasema 3:59, bila ya shaka,
Sawa. Bila shaka, bila wasiwasi wowote.
bila shaka hali ya Isa kwa Mwenyezi Mungu
Ndiyo baba. Hali ya Yesu kwa Mwenyezi Mungu ni mfano kama mfano wa Adam.
ni kama hali ya Adam,
Endelea.
aliumbwa kwa udongo,
Adam aliumbwa kwa udongo,
kisha akamwambia
kisha akamwambia
kuwa, basi akawa.
kuwa Adam, akawa Adam. Mpatie maiki.
Yeah.
Umenielewa kufika hapo?
Nimekuelewa.
Umenifahamu?
Nimekufahamu.
Sasa swali yako linakuja hapa.
Ndio.
Yesu alizaliwa pasina baba.
Ndio.
Mimi na wewe tulizaliwa kupitia baba na mama, si ni kweli?
Na mama kisaikolojikali, ndio.
Si ni kweli?
Ni kweli.
Safi kabisa. Kitu kilichotumika kuzaliwa wewe, mimi na wewe, ni nguvu zimetoka kwa nani?
Ndio. Kwa Mungu.
Yesu kuzaliwa ni nguvu na pawa zimetoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Adamu kuumbwa akatiwa roho ni pawa imetoka kwa nani?
Ndio. Kwa Mwenyezi Mungu.
Ni system tatu zimetumika katika nguvu ngapi?
Moja.
Tumeelewana hapo?
Nimekuelewa.
Swali lako lete.
Mimi nimekosa kukuelewa mahali uliposema kwamba wewe na mimi tuko sawasawa na Yesu, na wakati mimi na wewe baba na mama walishirikiana, si ni kweli?
Ndiyo.
Na Yesu ni Mariamu na nani walishirikiana?
Hakuna tofauti.
Hakuna. Sasa ngoja kidogo shehe.
Haya,
Sasa utasemaje kwamba mimi na wewe tuko sawa na Yesu?
Tuko sawa hivi.
Ehe.
Wewe unapumua, Yesu alipumua, mna tofauti hapo?
Ndiyo. Ndiyo. Tuna tofauti. Tuna tofauti.
Eti haya, alipumua.
Tuna tofauti. Kidogo shehe, kidogo shehe, kidogo shehe.
Haya, sawa sawa.
Yesu alienda akafika mahali akageuza mkate ukawa nini?
Oh, nini?
Akageuza mikate ikawa ni ngapi? Ama akalisha watu wangapi?
Yaani mikate imekuwa mingi baada mdogo, baada
Mmoja. Si ni kweli? Shehe, naomba nikuambie kitu kimoja. Mimi na Yesu tuko sawa, mimi na wewe, si ni kweli? Si ni kweli?
Mimi na wewe.
Si unasema hivyo? Naomba unigeuzie hicho kiatu chako cha mguu wa kushoto kiwe pesa sasa hivi.
Haya, mpe huyo, mpe huyo, mpe huyo.
Ndio tujue kweli mimi na wewe tuko sawa sawa na Yesu.
8:40 Yohana.
8:40 Yohana anasema, lakini sasa, lakini sasa, mnatafuta kuniua mimi mtu
Lakini sasa nani? Hebu mpe.
Yeye anasema munatafuta kuniua mimi mtu.
Nani huyo?
Yesu anasema kwamba anajiita mtu.
Anajiita nani? Ah, subiri hapo hapo.
Nakusubiri shehe.
Yesu amejiita mtu.
Ehe.
Wewe ni mbuzi.
Mimi ni mtu.
Oh. Yesu na wewe kuna tofauti?
Ni mtu. Ni mtu. Hakuna tofauti, lakini ngoja kidogo.
Basi Takbir.
Ngoja kidogo, Allahu Akbar. Lakini katika vitendo mimi na wewe tuko tofauti sana, inapokusheke ndio.
Katika vitendo iko hivi. Mpe huyo sasa 17:3 amerudi pale pale. 17:3 Yohana.
17:3 Yohana
Amerudi pale pale. Safi tu.
inasema, inakuja hivi.
Yesu mtu, mimi ni mtu kama wewe ni mtu. Sasa sikiza sasa, tofauti sasa inakujia hapa. Soma baba.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliye mtuma.
Wakujue wewe Na Mpe. Nani huyo?
Yesu
Ametumwa na nani?
na Mwenyezi Mungu,
Anakuwa nani akitumwa?
mtume,
Kwa hiyo Yesu ni
mtume wa Mwenyezi Mungu.
wewe ni mtume.
Mimi si mtume wa Mwenyezi Mungu.
Mtume anafanya maajabu
Ndio.
na mtu wa kawaida anafanya.
Mtu wa kawaida afanye maajabu, ndio maana nimekuambia wewe na mimi.
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Ehe.
Kwa hiyo kama mtume anafanya maajabu, mimi ni mtu wa kawaida, siwezi fanya nini?
Ehe. Maajabu.
Ndio maana siwezi kuchukua mawe nikayabadilisha nini?
Mkate.
Lakini Yesu amechukua mkate mmoja akaifanya mikate mingi,
500 sijui,
kwa sababu yeye ni mtume wa nani?
wa Mwenyezi Mungu.
Takbir.
Allahu Akbar. Shehe, labda turudi hapo nyuma.
Aturudi kabisa.
Wewe unasema ni mtoto wa Mwenyezi Mungu, si kweli?
Nani?
Wewe ama nani?
Mimi?
Wewe ni nani?
Mimi ni mtoto wa mamangu.
Umerudi pale pale kwangu tena.
Mimi ni mtoto wa mamangu.
Wewe ni mtoto wa mamako na babako, si kweli?
Na Yesu?
Wewe ni mtoto wa baba na mama, si kweli?
Na Yesu?
Yesu ni mtoto wa mama na
Yesu ni mtoto wa mama tu.
mtoto wa mama tu. Sasa kwani ustadhi, huioni tofauti yenye iko hapo kama mimi na wewe hatuko sawa na Yesu?
Barakallahu fik.
Huioni tofauti hapo ya kwamba mimi na wewe hatuko sawa sawa na Yesu?
Tofauti.
Mbona hapo shehe hutaki kukubali?
Mimi na wewe ngoja kwanza, subiri kwanza.
Hatuko sawa sawa kabisa. Haya, nakusubiri.
Mimi nimekueleza tofauti ya mimi na wewe na Yesu.
Ndio.
Yesu Yesu amezaliwa na Mariamu pasina baba pale.
Ndio.
Mungu akajalia mimi na wewe tukazaliwa kupitia baba yetu na mama yetu.
Ndio.
Tumefahamiana vizuri?
Tumefahamiana.
Lakini tofauti inakujia hapa. Yesu hana baba, mimi tuko na baba na mama na wewe.
Ndio. Ndio.
Tumeelewana?
Nakuelewa.
Ile ilifanyika maajabu ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Mungu akifanya maajabu utamuuliza kwa nini umefanya?
Au hakuna.
Kwa hiyo ile ni miujiza ya nani?
Ya Mungu.
Mungu anaulizwa.
Hakuna.
Sasa msubiri siku ya kiyama ukamuulize kwa nini wewe Mariamu ukamfanya akazaa mtoto basi na baba.
Ndio. Sawa sawa, asante shehe. Nina swali la pili, naomba nikuulize hivi.
Aya, niulize. Aya, uliza, uliza.
Kuna ndugu ameniuliza kabla sijafika hapo, kwani huwa kuna utata baina ya Wakristo na Waislamu? Hawa Waislamu wanatumia kitabu gani na hawa Wakristo wanatumia kitabu gani? Nikamwambia hilo nikifika pale nitakuulizia ile swali, labda uwaelimishe shehe, hawa Wakristo na Waislamu wenzetu, kuna kitu gani kinachofanya mpaka mengine yanaenda? Yeye ameniambia kwamba tunabadilisha maneno ya ukweli kuyaweka urongo na maneno ya urongo kuyaweka ukweli.
Sasa najibu hilo swali.
Ndio.
Msikitini Waislamu wanatumia Qur'ani.
Ndio.
Kanisani Wakristo wanatumia Biblia.
Ndio. Ndio.
Hapa uwanjani tunatumia Qur'ani na Biblia.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu hapa, usubiri kwanza, subiri kwanza nimalize.
Shehe, kidogo. Ehe.
Kwa sababu hapa uwanjani hatuna dini, tunabaguana.
Ndio.
Kwa sababu sote tunakwenda tunafundishana katika fundisho hili moja.
Moja. Ndio.
Mpe Qur'ani sasa usikie. Mpe usikize Qur'ani. Mwalimu, 364 Qur'ani.
Naam. 364 Qur'ani. 364 kitabu cha Qur'an.
Unauliza, unajua ukiuliza subiri upate jibu linakuja. Twende baba.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Akikuuliza tena mwambie hawa wanafanya kwa sababu hii. Soma baba.
Inasema, sema, sema, enyi watu,
Ndio. Ndio. Sema. Badilisha sura 25. Ile ndio nzuri sana,
Hata mimi nilikuwa nafikiria hivyo, nikasema mwalimu imekuwaje?
nzuri sana ile
16:125.
125 Qur'an.
Baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim
Yani zote zinakwenda sambamba, lakini hii ndio nzuri zaidi, utanielewa zaidi. Endelea baba.
kabisa, nasema waite waite watu katika njia ya Mola wako
Ndio, waite watu, Unasikia Mwenyezi Mungu anasema waite watu, hakusema Muislamu, anasema waite watu. Watu Mkristo, Mbaniani, Mshinto, Mbudha, mpagani, wote wote ni watu hao. Endelea.
kwa hekima na mawaidha mema.
Unasikia Mungu anasema waite watu kwa hekima na mawaidha mazuri. Hiyo hiyo Qur'ani ndio inasema tuwaite watu. Funga Qur'ani, fungua Biblia, Waefeso 1:18, Isaya 1:18, samahani.
Ni Isaya 1:18.
Isaya 1:18.
Aya.
Zimefanana katika kusema haya maneno.
Ni
Twende Isaya 1:18, fanya haraka kijana.
Isaya 1:18 nasema haya, njooni tusemezane, asema Bwana Mungu.
Haya, njoni. Njoni. Asema nani? Mungu anasema njoni tusemezane. Haikutajwa dini, imetaja njoni, yani watu wote wanaitwa wasemezane maneno ya Mungu.
Njooni.
Ndio maana tunatumia Qur'ani hapa uwanjani na tunatumia Biblia hapa uwanjani, kwa sababu vyote vinatuelekeza katika njia moja, isipokuwa yule ambaye hataki kuelewa ndio atakuwa na matatizo ya kutoelewa hapa katika uwanja huu. Haya, mpatie maiki, soma, sema sasa.
Shehe, kuna swali lingine. Akasema kwamba anataka ajue baina ya Wakristo wanatumia Agano Jipya na Agano la Kale, ni tofauti gani yenye iko katikati ya hapa?
Katika hizi maagano mawili, hizi agano mbili ni agano ambalo kwanza, agano la kale lilikuwa katika wale manabii wengine wote waliotangulia kabla ya Yesu.
Ndio. Ndio.
Sawa. Agano Jipya limetengenezwa baada ya kwamba Yesu sasa ameondoka.
Sawa. Ndio.
Maana yake Yesu alipokuja akaondoka, ndio sasa likaletwa Agano Jipya.
Ndio. Ndio.
Ndio maana ukiangalia katika Agano Jipya inaanza na Mathayo, Luka, Marko, Yohana, inaenda mpaka Bwana Paulo, mpaka Ufunuo wa Yohana.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Ndio.
Unanifahamu vizuri?
Ni kweli.
Hizi ni maagano mawili.
Ndio.
Ingawaje Wakristo wanategemea sana Agano Jipya kwa sababu ndio mrengo wao.
Ehe. Ehe. Ndio.
Ndio maana kuna
Shehe, unaaminisha nini unaposema kwamba ndiyo mrengo wao?
yani mambo mengi ambayo yanatokea ama wanayafanya ama wanayatekeleza yanatoka katika Agano Jipya.
Shehe, naomba tuende straight to the point ili tuelimishe wanaopotea. Unaaminisha kwamba Wakristo wa siku hizi, si ni kweli, wanapenda kutumia Agano Jipya kwa sababu wanapenda kuficha maneno yenye yanaongea ukweli, si ni kweli?
Ndio, kuliko Agano la Kale.
Kwa nini usiongee hivyo shehe wangu? Ongea ukweli ili uelimishe wanaopotea na wanaoenda sawa sawa na tuendelee.
Kwa mfano Zakaria 12:12.
Ehe.
Yaani mimi ukiniambia hivyo ndio mimi napasua. Ukisema tu mimi napasua.
Mwalimu leo,
Hebu nipatie shehe, lete hii mashine, lete hapa.
yani mwalimu leo
Tayarisha Zakaria 12. Nataka nikuonyeshe jambo, wewe pia wewe utalipinga. Wacha wewe, hata hawa watalipinga hilo. Niwekee hapa. Waislamu takbir. Kila Muislamu ainushe mkono. Nataka niwaone tu kwanza Waislamu kwanza wote. Teremsheni Waislamu. Waislamu inshallah. Mwaona huyu mzee huyu huwa anapenda kukaa pale nyuma. Huyu mzee amechapa. Tulikuwa katika kijiji cha Vigurungani. Kule kuna baridi, si baridi shehe, si baridi ya kawaida. Yale ni baridi ya matatizo. Ilianguka hii spika ikavunja kilia mbali, kila kitu ndani ukiangalia vimekatika katika kila mahali. Sasa huyu mzee anatakikana kwenda kwa fundi. Huyu mzee anatakikana kwenda kwa fundi. Tukasema inshallah, jana hatukuwaelezeni, lakini leo tunataka tuwaelezeni kabisa. Tunahitaji nusra ya kutengeneza huyu mzee kwa fundi. Itengenezwe hapo ndani, kisha ashikanishwe vizuri huyu mzee. Tukija hapa tumtangaze Allah pasina shida. Anayesema hili jambo tunaweza kulifanya, mkono juu. Kama hutaki usiweke mkono juu. Haya, teremsheni. Sawa kabisa. Anayesema mimi naweza kulifanya hili jambo kwa Ajili ya Mungu mkono juu. Kama hutaki wacha shehe. Haya teremshe. Anayesema pepo naitaka, hapo sasa ndio kuna mtihani. Anayesema mimi pepo naitaka, moto sitaki. Subutu shekhe, pepo she, pepo janna she. We. Lakini sasa tatizo liko moja. Mtume aliwauliza siku moja, aliwauliza maswahaba, nani anataka kwenda peponi? Wakasema sote peponi. Mko tayari kwenda peponi? Haya, peponi tutakwenda kabisa. Akawauliza swali la pili linakuja, nani yuko tayari kufa ndio twende peponi? Akamwambia Rasulullah, ushaharibu kufa tena. Akamwambia yeye, lazima ufe ndio uende peponi, naye atakubali kufa she. Afikiria hata kama una maisha magumu she, lakini kufa, unapofikiria kukizwa ile michanga ile pale ndani, yani watu hao, unajua mtu akifa hawezi jua kama amekufa mpaka akizikwa. Sasa wakati atakaporegeshwa roho pale ndani, anasikiza jamaa hao, mguu mmoja pili, wanaondoka. Aja, kumbe nimezikwa. Anaambiwa sasa hapa ndio ushafika. Waislamu, inshallah tunaombeni tupate gharama kidogo ya kutengeneza hichi chombo cha kumtengeneza Allah, cha kumtangaza Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Matarajio tunakwenda kulipwa na Allah. Kama Muislamu hutarajii malipo ya Allah, basi kaa hivyo hivyo. Ndio maana tunafunga saumu. Wewe unafanya mchezo, saumu si ya bure. Allah anajua kabisa kuna wale waswaimina waswaimat. Ama vipi Waislamu? Kabisa. Waislamu inshallah, naombeni katika sisi tuliokusanyika hapa nipate watu 15 watakaomkopesha Allah shilingi 200 ili tutengeneze chombo hiki. Watu 15 watakaomkopesha Allah shilingi 200 peke yake ili tutengeneze chombo cha kumtangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nani Muislamu? Naona kidume wa kwanza. Allahu Akbar. Masha Allah, barakallahu fik wa ziyadakumullahu rizqa wattaqwa. Allah akufungulie kila la kheri.
Amen.
Barakallahu fik. Naona kidume wa pili.
Kidume wa tatu.
Naona vidume watatu. Tukimaliza watu 15 tunaombeni dua. Tena wakati huu ndio dua zinaenda kweli kweli. Wewe unafanya mchezo. Masha Allah, barakallahu fikum. Vidume wanne hawa. Vidume wanne. Yuko wapi kidume watano? Shilingi 200 tu. Masha Allah. Barakallahu fik. Wa ziyadakumullahu rizqa wattaqwa. Kidume watano namuona. Masha Allah. Aya, inshallah. Nenda kwa ule shehe wangu yule pale kameraman. Mashaallah. Kidume watano, wa sita, wa saba. Kidume wa saba. Mashaallah. Barakallahu fik wa ziyadakumullahu rizqa wattaqwa. Nani kidume wa nane? Kidume wa nane yuko wapi? Kwa ajili ya Allah. Wallahi Muislamu, huwezi ukafilisika ati kwa sababu unatoa pesa gharama kidogo ya kutengeneza chombo cha Allah kisha Allah akufanye maskini. Kina Uthmani walitoa ngamia, shehe wangu. Barakallahu fik. Wa ziyadakumullahu rizqa wattaqwa. Naam shehe wangu. Nani mwingine? Kama hakuna 200, nimepata wanane wenye shilingi 200. Naomba Waislamu wapatikane 15 wa shilingi 100. Barakallahu fik.
Bado kusilimu.
Bado kusilimu. Hata silimu huyo. Mimi na imani.
Insha Allah.
Naona kidume wa kwanza. Barakallahu fik. Wa pili yuko wapi? Naona kidume wa pili. Barakallahu fik. Watatu yuko wapi? Naam. Mashaallah. Barakallahu fik. Watatu yuko wapi na wanne na watano? Shilingi 100 tu. Wallahi mkopeshe Allah kisha uone Allah atakufanyeje. Wallahi nakwambia.
Sawa. Ni spika yako huko. Ni huko kwako. Hebu Omari, ongea hapo.
Naam.
Haya, iko sawa sawa, ni betri. Haya, hiyo mimi naijua hiyo, igonge hapo nyuma. Lete nikusaidie, hiyo betri iko sawa, hiyo hiyo rudisha.
Haya. Tufanyie haraka hesabu shehe wangu. Nani mwenye shilingi 100 ama 50 kwa ajili ya Allah? Barakallahu fikum wa ziyadakumullahu rizqa wattaqwa. Allah walipeni kila la khairi. Semeni amin. Mwenyezi Mungu atukubalie somo yetu. Semeni amin. Mwenyezi Mungu atuingize katika janna yake kwa rehema zake. Semeni amin. Allah atupatie vitabu kwa mkono wa kulia siku ya Kiyama. Semeni amin. Alhamdulillah. Inshallah. Fanya haraka shehe, nataka jue hesabu ya kukamilika ya hichi chombo ili tusipate kuhangaika hangaika. Naam. Haya, soma Zakaria 12:12.
Nauliza hivi, nataka niulize swali mbele. Sasa kama Yesu ni Muislamu, mbona yeye ukiangalia Musa alifunga siku 40. Yesu akaja akafunga 40. Nyinyi mbona mnapunguza zinakuwa 30?
Kwani wewe hujui tunafunga 40?
Hamna.
Angalia
Wale walifunga, sikiliza mwalimu.
Sikiza huyu.
Ngoja. Yesu alifunga siku 40 non stop. Hakuna mahali alishika break akasema sijui niende 6 alafu nimalizie 4. Ninakwambiaje? Yesu alifunga siku 40 imekauka hivyo. Na Musa jangwani alifunga siku 40 ikakauka hivyo. Mbona nyinyi mnakatisha katisha?
Tunakatisha kwa sababu Yesu alitumwa kwa watu gani? Takbir!
Takbir ya nini? Ngoja.
Yesu.
Ngoja, ngoja.
Wewe unafanya mchezo.
Ngoja mwalimu.
Huwezi ukanitwisti kaka, huwezi ukanitwisti kaka.
Hamna.
Yaani wewe ukijua hivi mimi najua uko huku.
Hata Muislamu aliyoko hapa anajua hujajibu. Ngoja. Sawa. Naomba nisomewe.
Yesu ka dini gani? Yesu dini gani?
Ulikuwa niulize swali, niulize. Ulikuwa niulize kwanza ndio tuendelee. Kuna nini? Kuna andiko nataka lisome.
Sasa hata nikufahamishe.
Ndio.
Yesu kwanza alikuwa Muislamu na alifunga saumu. Na yeye hakutumwa Kenya, alitumwa Israeli. Na sababu ya Yesu kufunga siku 40, anajua yeye kama yeye na watu wake wa Israeli. Tumeelewana vizuri? Musa amefunga siku 40 kwa sababu alienda kupokea Taurati kule katika mlima Sinai. Kwa hiyo alikuwa ni sharti Mungu alikuwa anampatia afunge siku zile. Subiri wewe, subiri wewe, time yangu hii. Kwa hiyo Musa akafunga siku 40 kwa ajili ya kwenda kupokea Taurati. Muhammad alipokuja akasema na mimi nitafunga kwa sababu ni ibada Mungu ameitoa. Lakini kufunga kwa Muhammad kaambiwa hivi, mpe huyo 283 Qur'ani.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kwa nataka Muhammad na Waislamu wafunge kama vile Yesu alipokuja. Hata Musa na Yesu hawakufunga sawa sawa vile walifunga, ni siku 40 kweli, lakini tofauti na mambo yao. Wewe vipi wewe?
Bismillahir
Unafanya mchezo hivi zamani. Soma baba.
Inasema, enyi mlioamini,
enyi Waislamu,
mumelazimishwa kufunga,
ndio mumelazimishwa kufunga sawa,
saumu, kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu,
kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu. Endelea.
Ili mpate kumcha Mungu.
Unaona bana, mpatie kwanza. Kwa hiyo sisi Waislamu tumelazimishwa kufunga saumu kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yetu sisi, sawa bana? Lakini kufunga kwetu sisi tumeambiwa tuangalie mwezi. Tumeelewana vizuri?
Ndio.
Mwezi una siku ngapi? Siku 40.
Mwalimu, ngoja, ngoja.
Aya.
Ngoja kidogo.
Na ngoja.
Unajua hauwezi ukachukua venye Mungu anahesabu siku na wewe ukajifanyia zako. Sawa sawa. Mungu ana kusudi. Ni kwa nini? Kwanza hii namba inaonekana iko na kusudi na Mungu, maana Musa alianza na siku 40.
Na miaka wakati walisafiri kwa jangwa ilikuwa ni miaka 40. Unaona? Na Yesu anakuja anafunga ile ile miaka 40. Unaona? Amini siku 40. Kwa hivyo tunaona hii namba 40 na namba 12 huwa ziko na maana kubwa sana mbele za Mungu. Lakini nyinyi mmekuja mkaipunguza mpaka 30. Hii 30 ni ya Mungu gani? Lakini hilo ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Hebu mpe
Wacha tusiende huko maana italeta mambo mengi. Ninataka tusomewe kwanza kwa sababu huyu Yesu ni Muislamu. Wacha mimi sasa leo ni assume. I'm assuming, I'm not nini? I'm not agreeing. Na assume Yesu ni Muislamu as per now.
Ndio.
Nataka nisomewe Luka 4:16 iendelee mpaka chini.
Haya, soma. Soma tu.
Luka 4:16. Tuende mpaka chini.
Chini.
Haya, sawa, tunasoma.
Soma baba.
Zakaria 12:12 inasema.
Naam.
Zekaria 12:12. Ndipo nayo nchi itaomboleza, kila jamaa peke yake, jamaa ya nyumba ya Daudi peke yao, na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Nathani peke yao, na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Lawi peke yao, na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Shimei peke yao, na wake zao peke yao, jamaa zote
Nayo nchi ndiyo peke yake. Sawa. Ndiyo, endelea. Ndiyo, endelea, endelea. Sawa, endelea. Maliza andiko. Zilizosalia, ndiyo, na wake zao
zilizosalia, kila jamaa peke yake na wake zao peke yao.
ampatie. Hii ni Agano la Kale, inafundisha mikutano ya Mungu yoyote, sawa, inatakikana wanawake peke yao na wanaume peke Tumeelewana?
Ndio. Ndio. Peke yao. Ndio.
Lakini hilo andiko huwezi ukalipata katika Agano Jipya.
Ndio. Ndio.
Ndio maana kanisani wanakaa wanaume kwa wanawake.
Wanawake.
Umenifahamu?
Nimekufahamu shehe.
Yako mengi kaka, lakini siwezi kuyasema kwa muda huu kwa sababu maswali yako mezani mengine.
Yako mengi, Ndio. Sawa sawa.
Ukienda mwambie kabisa Agano la Kale inasema msikae pamoja.
Ndio.
Sasa huyo ukimwambia akijaribu kanisani atafukuzwa.
Ndio.
Kwa sababu haipo hiyo. Kwa Agano Jipya haipo na atafukuzwa huyo.
Atafukuzwa.
Mimi nakwambia wewe fanya mchezo. Fanya maziara atatimuliwa kaka.
Haya. Kuna swali lingine ameniuliza tena yule ndugu.
Alafu kuna swali pande hili la mwisho. Haya, ndio.
Akasema Wewe kama shehe ama kama pastor, katika dini kabisa inaeleza mtu akiwa mwizi afanywe nini?
ndio, Mtu akiwa mwizi sheria ipi hiyo? Ya Mungu?
Wewe kama unafahamu, mimi nasifahamu, maana soma
Unajua kuna sheria ngapi? Kuna sheria ngapi?
Mbili.
Ya Mungu na yetu tuliyojiwekea. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Sasa unataka ipi?
Kidogo shehe. Zote Ni sheria.
ni sheria.
Tueleze zote.
Zote. Ya Mungu katwa mkono.
Katwa mkono.
Yetu peleka prison.
Peleka prison.
Umeelewa?
Na hii ya kuchomwa ilikuja vipi?
Ya
ama ya kuua? Hii ya kuua.
Ipi hiyo?
Hii umesema ni mbili?
Ni mbili.
Mbona naona kuna ya tatu?
Ya kwa iko
mtu akishikwa anachomwa.
Ipi hiyo?
Hii ya kuwa mtu akishikwa anachomwa?
Hakuna hiyo.
Hakuna hiyo.
Hiyo ni yetu.
Okay.
Angalia, hiyo ni yetu ya mtaani. Unaelewa?
Nakuelewa.
Hiyo ni yetu ya mtaani.
Ya mtaani.
Yaani watu wanapanda na hasira kwa sababu huyu ametuibia sana. Wanaona badala mpeleke polisi, wanafupisha kazi, wanawapatia kazi polisi ya kuja kuzoa mzigo.
Sasa swali liko hapa.
Lakini ya Kenya yetu sawa, anakwenda wapi?
Prison.
Jela.
Jela hapa.
Tumeelewana?
Nakuelewa mimi.
Ya Mungu katwa mkono.
Ndio, akatwa mkono.
Unajua akikatwa mkono watu wakimuona watasema chungeni na huyu jamaa, maadamu amekatwa mkono huyu mwizi. Yaani watakuwa attention na yeye. Na yeye pia atajua maadamu nimekatwa huu, nikifanya mchezo huu wa pili pia Atajichunga.
unaenda. Swali linakuja hapa. Wewe ukiwa msikitini ukisalisha, ama ukiwa kanisani kama pastor ukihubiri, ufukuzwe mwizi huko, aje mbio aingie kwa msikiti wako ama aingie kwa kanisa lako, Akitaka usaidizi na ameiba huko. Unanielewa shehe?
Nakuelewa vizuri.
Sheria zako unazisikia, umeeleza vizuri Ameiba huko amekuja mbio kwa kanisa yako ama amekuja mbio kwa msikiti wako akiomba usaidizi, umsaidie.
Kabisa. Kabisa.
Wale wanamfukuza kidogo wako kwenye bonde ama wako mbali, hawajui ameingia wapi. Mpaka akifika hapo juu wanasema ameenda hivi, ameenda hivi, ameenda hivi, amejificha pale kwa kanisa yako.
Mara kidogo nimemkushika mkono natoka naye.
Kidogo shehe, nakuja.
Oh. Aya.
Si nimekuuliza swali?
Aya, sawa.
Tulia nikuulize swali.
Aya.
Wewe kama kiongozi wa kanisa ama kiongozi wa msikiti, wewe unafanya nini pale?
Pale mimi.
Yule jamaa ameniuliza hilo swali, hata nikamwambia wewe unafaa kuenda pale, lakini ni muoga.
Sasa iko hivi.
Ikoje?
Iko hivi. Wale wananchi kwa sababu watakuwa wananijua mimi ni kiongozi.
Ndio.
Sawa. Mimi nitatoka naye huyu.
Lakini hawa wanamfukuza hawajamuona pale.
Sawa.
Ni wewe na watu wako wa kanisa na wewe ndio umemuona.
Mimi siwezi mficha. Nitakuwa nafanya uhalifu.
Utakuwa unafanya uhalifu.
Subiri vile nitafanya. Nitamchukua huyu bwana nitoke naye.
Utoke naye.
Umenielewa vizuri?
Kwa mradi kidogo. Na unapotoka naye akiuawa, aendelea.
Hawezi kuuawa.
Kwa nini?
Nisubiri kwanza. Nisubiri kwanza.
Nakusubiri.
Ni sawasawa na unavyosema. Ni sawasawa na mtu ameiba anafukuzwa akakimbia police station. Kufika police station, wakati maaskari wamemwona amekuja kwao, wanajua kabisa amejileta huyu. Na anakuta kuna watu wengine wamebeba visu na mapanga, wanamfukuza. Wale mabwana si lazima wataheshimu, si ndio?
Ndio.
Na pia vile vile katika masala ya dini, ukionekana umeshikwa na kiongozi, kwa sababu anajulikana huyu ni kiongozi wetu, kwanza watanyamaza kwanza, Watakuwa tena amekimbia huku, watasema mahali mbana, tuachie huyu, huyu si tuachie tumalizane naye.
Ndio, ndio, watanyamaza. Ndio.
Sasa kwa maneno yale mimi nitatoa, ndio watanisikiza.
Ndio.
Ndio maana unakuta hata katika nchi yetu ya Kenya itakapotokea balaa yoyote, wanatafutwa akina nani?
Ndio, Viongozi.
Viongozi, kwa sababu wao wako na wafuasi na wanasikizwa.
Ndio, ndio,
Kwa yule mhalifu akimwona ni kiongozi anazungumza wa dini, atarudi nyuma.
Ndio, nakuelewa.
Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo mimi nikitoka naye, nikifika naye pale, nitawaambia nisikizeni kwanza, huyu amefanyeje?
Sikizeni kwanza.
Watahesabu.
Ametuibia.
Sawa? Watahesabu. Wakimaliza kuhesabu, nitawaambia huyu niachieni, mwasemaje?
Sisi hatutaki. Mfano wewe shehe umepigwa panga la shingo, umeibiwa, kama ni wewe sasa. Alafu unaingia
Sasa kama nikijua kuna tatizo litatokea, sawa, mimi nachukua simu napigia mkubwa, sawa bwana, nahitaji Land Rover, niko na watu wamenivamia msikitini.
Ndio, ndio, nakuelewa.
Tumeelewana vizuri? Wale watu wakiona Land Rover ya karao watafanyeje?
Watakimbiana.
Kila mtu atashika barabara yake. Huyu jamaa atakuwa amepona ama atakuwa nimemuumiza?
Atakuwa amepona.
Basi wakija wale karao, nitawaambia ni huyu amewaibia wale.
Okay.
Sasa wale walikuwa wanataka mimi nataka asiuawe.
Kumuua, ndio.
Sasa mchukueni mtu wenu mwende naye.
Asante sana shehe, maana sasa hivi tunashangaa kuna baadhi ya mapasta, mimi mwenyewe nishaona kuna mwizi alifukuzwa akaingia kwa kanisa. Pasta alimtoa mwizi.
Hebu subiri kwanza. Subiri kwanza.
Nasubiri.
Huyo pasta yuko hapa?
Pasta hayuko hapa.
Aya, tusimsengenye, subiri kwanza. Tusimsengenye. Kusengenya mimi nafunga saumu.
Ndio.
Tusimsengenye. Ngoja siku atakapokuja hapa ndio tutamuuliza, sawa?
Sawa sawa.
Haya, mpatie huyu mic. Takbir.
Afadhali mwalimu umemaliza hii kesi. Nimependa venye umeimaliza. Kwa sababu
Rudi mezani tena.
Haya.
Soma.
Luka 4:16 inasema, akaenda Nazareti,
Naam. Yesu akaelekea katika mji wa Nazareti. Waitwa pale.
hapo alipolelewa,
Hapo alipolelewa Bwana Yesu. Endelea.
na siku ya Sabato
Na siku ya Sabato ndiyo siku ya ibada. Endelea.
Akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome, akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuhubiri, kuwahubiria maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha wahuru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Endelea chini bado. Ndiyo. Akaangalia palipoandikwa, Roho ya Mungu, teremka chini. Endelea. Fungulia kwao. Endelea. Tena endelea. Setwa, endelea. Haya, mpe maiki sasa.
Inaendelea kusema,
Oh, bado.
akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi,
Tumebakia na dakika 5. Fanya haraka.
akaketi na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho.
Haya.
Moja.
Ilikuwa imeisha, ni pale akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua, akaangalia mahali palipoandikwa, ni pale pale mpaka mwisho.
Anataka ile pointi, wakamchukua nje, wakamtoa nje.
Kwa mujibu wa hili andiko linasema kwamba Yesu siku ya Sabato akaenda katika sinagogi, na kwa mujibu wenu sinagogi ni msikiti.
Sinagogi.
Kwa hivyo waliokuwa wanahutubiwa pale ndani ni Waislamu, ama sivyo?
Ndiyo.
Haya, sasa soma hiyo sehemu.
Nasema wakajaa ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi mpaka inasema
Ndiyo. Wakamtoa katika nchi ya
hapana, inasema wakajaa ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi walipoyasikia hayo, wakaondoka wakamtoa nje ya mji, wakampeleka mpaka ukingo wa kilima.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Inaendelea kisema ambacho mji wao.
Tosha. Tosha. Tosha.
Hili andiko, Yesu ameingia katika sinagogi. Kwa mujibu wako alikuwa anahutubia Waislamu.
Ndiyo. Ndiyo.
Hawa Waislamu waliposikia maneno ya Yesu, kwanza kuna mstari hapa juu unasema kwamba wakaulizana, si huyu ni mtoto wa Josefu na Mariamu?
Ndiyo.
Kwa kushangaa yale mafundisho aliyoyatoa.
Ndiyo.
Tunapoendelea chini tukaona hawa watu ama hawa Waislamu kwa mujibu wako wakajawa hasira, wakamtoa Yesu nje kwa nia ya kumuua. Sasa swali langu ni hili, swali langu liko hapa. Yesu aliwakosea nini Muislamu mwenzenu mpaka mnataka kumuua?
Umemaliza. Mimi husikia sana wakipiga vigelegele, husikia raha. Kuna watu waliomtoa Yesu msikitini, si ndio? Walijaa ghadhabu kwenye vichwa vyao, wakamtoa Yesu msikitini.
Ndiyo, ndiyo.
Huo ni msikiti mmoja ama ni yote?
Si Waislamu. Sikiza, sikiza.
Fungua 40 40 Qur'ani. Wewe mtu ufanya mchezo wewe. Fungua 40 40 Qur'ani, majibu hayo hapo. Kwa Waislamu wako wabaya, wako wazuri.
Wewe kaka, ondoka hapo.
Kwa Wakristo wako wabaya, wako wazuri.
Wewe kaka,
Tunaelewana vizuri? Mwalimu soma 40 40 Qur'ani. Kwanza ni mjibu kwanza.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sema afanyaye ubaya. Sikiza vizuri. Hawa wanaambiwa ni Waislamu hapo.
Sikiza hao Waislamu hapo wanaambiwa.
Sikiza, Waislamu wanaambiwa afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake.
Hebu mpatie. Waislamu wakifanya ubaya watalipwa nini?
Na ubaya wao
Kristo akifanya ubaya tumeelewana?
atalipwa ubaya. Sasa mwalimu, tumeelewana, tumeelewana, tumeelewana.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Ya kwamba kuna watu waliomtoa Yesu msikitini, sawa basi sawa?
Ndiyo.
Ile ilikuwa ni msikiti mngapi?
Moja.
Yesu hakuhubiri katika sinagogi moja, alihubiri katika masinagogi mengi, Mpe huyo, imeandikwa, mpe huyo 4:44 ya kitabu cha Luka.
Lakini haijaandikwa. Hiyo ni yako, hiyo ni yako.
We vipi?
Mwalimu,
Ngoja usikie ni misikiti hapo. We vipi? Sikia hapo, misikiti sio mmoja. Ule ni msikiti mmoja. Wanafiki walipomwisikia Yesu anazungumza, imeenda ikarudi, Mungu anasema hivi, wakakasirika. Unaona wale wanafiki wanatajwa pale, hata kwa Waislamu wametajwa wanafiki. Sasa sikiza, Yesu hakufanya katika msikiti mmoja. Isikize, ndio hiyo hapo tena Ndio hiyo.
Inasema, basi Yesu alikuwa akihubiri
Ndio. Basi Yesu alikuwa akihubiri
katika masinagogi.
4:44, 4:44. Rudia tena.
Basi Yesu alikuwa akihubiri Katika masinagogi yao,
Basi Yesu katika nini? Ehe, unasikia eh?
akitukuzwa na watu wote.
Mpatie. Yesu alikuwa akihubiri katika nini?
Misikiti. Haijasema ni misikiti mingi.
Mpatie, rudia andiko. Anzia juu 4:14, anzia juu 4:14. We vipi? 4:14. Yeye amesoma 16 na anza 14.
4:14. Kitabu ni cha Luka. Inasema, Yesu akarudi kwa nguvu za Roho.
Hebu mpatie. Nani huyo? Nani huyo?
Yes. Hebu rudia andiko, rudia andiko.
Ehe.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho.
Mpatie. Nani anamuongoza huyo?
Si ni Roho?
Anamuongoza nani?
Kwanza Wakristo nyinyi hamna roho.
Sijauliza Wakristo. Unaona sasa tabia yako?
Amini Waislamu nyinyi habari na roho hamna.
Unaona sasa tabia yako? Nauliza hivi, nani anaongozwa na Roho?
Ni Yesu.
Anaongozwa na Roho wa nani?
Wa Mungu.
Haya, mpatie kwanza amalize. Ushajua unaenda wapi, naenda kukuzika. Sasa unaanza kujitetea. Soma.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya.
Ndio. Ehe.
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Ndio.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao.